Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini.
Kwingineko mtazamaji, ni kwamba Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Kuambukiza limeibua wasiwasi kuhusiana na matatizo ya kiafya yanayowakabili wanaume na wavulana kote nchini kutokana na taasubi ya kiume, idadi ndogo ya wale wanaopimwa ugonjwa wa ukimwi, viwango vya juu vya maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu pamoja na matumizi ya mihadarati.
Akizungumza jijini Nairobi leo kabla ya kongamano la mwaka 2025 la kikanda kuhusu wanaume na wavulana lililoandaliwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaimu afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo Douglas Bosire alikariri haja ya dharura ya ushirikiano wa sekta mbalimbali katika kushughulikia changamoto hizi.
Huku idadi ya wanaume na wavulana nchini ikijumuisha watu milioni 1.8 kati ya watu milioni 6.8 waliopimwa ugonjwa wa ukimwi mnamo mwaka 2024, Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Kuambukiza linatoa tahadhari. Takwimu kutoka baraza hilo zinaonyesha kwamba huku asilimia 95 ya wanawake wanaogunduliwa kuugua ugonjwa wa ukimwi wakipokea matibabu, ni asilimia 91 pekee ya wanaume wanaowekwa kwenye mpango wa matibabu.
If we are not testing men, it means that the men cannot come under care, they cannot be put on treatment, because testing is the pathway for you knowing whether you are HIV positive or not, and therefore being put on treatment.
Kwa mujibu wa baraza hilo, hali sawa na hiyo inadhihirika kwa ugonjwa wa kifua kikuu ambapo asilimia 67 ya maambukizi mapya 90,000 yanayonakiliwa mwaka huu yakiwa miongoni mwa wanaume na wavulana wenye umri wa kati ya miaka 22 na 40. Katika juhudi za kukabiliana na hali hii, baraza hilo lina mpango wa kuanza kampeni ya uhamasisho juma lijalo katika kaunti 8 za maeneo ya kati ya nchi na kaskazini ya bonde la Ufa.
We are bringing county representatives from the county of Nakuru, Baringo, Elgeyo Marakwet itself, Nandi, Kericho, Uasin Gishu, Trans Nzoia, and West Pokot to understand what we can do to reduce the negative masculinities that promote ill health.
Kampeni hiyo inalenga kuwahamasisha wanaume na wavulana kuwa wenye mstari wa mbele katika kukabiliana na dhulma za kijinsia, mimba za mapema na matumizi ya dawa za kulevya.
In this region of 8 counties that we will be gathering and discussing with on Monday, we have about 192,000 people who are living with HIV. Unfortunately, out of all the new HIV infections that occurred in that region among those 8 counties in the year 2023, you realize that 37% of them occurred amongst adolescents and young people aged between 15 and 24.
Wakati huo huo, baraza hilo limeonya kwamba msaada finyu wa kimataifa huenda ukalemaza mipango ya kukabiliana na magonjwa ya ukimwi, kifua kikuu na malaria iwapo suluhu ya dharura haitapatikana. Joseph Wahungu, Darubini.